إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hii ni sehemu ya pili ya darasa yetu ya kitabu Thalathatul Usul cha Sheikh al-Islam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab ibn Sulaiman at-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Tuko katika utangulizi. Jana tulikuwa katika utangulizi kwa sehemu ya kwanza, na leo tuko sehemu ya pili ya utangulizi, na huenda ikawa ndio sehemu ya mwisho katika utangulizi wa kitabu hiki. Na utangulizi wetu unahusu mtunzi wa kitabu hiki ambaye ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa tumezungumzia tarikhi yake, historia yake na da'wa yake. Pia tumezungumzia madhhabi yake kiitikadi na katika hukumu au katika sharia au katika masaili ya kifiqhi. Leo tutaangalia namna maadui zake walivyompiga vita Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, na namna walivyomzulia uongo. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na katika watu waliopata upinzani mkubwa sana kutoka kwa baadhi ya wanawachuoni ambao walitofautiana nao katika msimamo, na kwa masikitiko makubwa wapinzani wake wengi walitumia mbinu za uongo na uzushi kuliko hoja za kielimu, na baadhi yao walikuwa ni watu waliosifika kielimu na wana sauti katika ulimwengu wa Kiislamu, lakini chuki iliwakosesha uadilifu, wakafikia kusema maneno mengi ya uongo kwa kukusudia au bila kukusudia. Kwa kuwa uongo ni mwingi sana aliozuliwa rahimahullahu ta'ala, Sisi tutataja yale ambayo naona kwamba ni katika mambo makubwa ya uongo aliyozushiwa, na sisi tunasema kwamba hii ni ada, ni kawaida ya watu ambao wamesimama katika haki kupigwa vita na kupatikana watu wa kuwapiga vita ili ile haki ije katika sura ya mtihani, na ili Allah tabaraka wa taala awanyanyue daraja wale waliosimama kuisimamia haki. Miongoni mwa uzushi na uongo waliomzulia, walimzulia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi rahimahullahu taala kwamba alikuwa anadai utume. Walimzulia maneno haya kwamba Muhammad bin Abdul Wahhabi anadai utume, lakini wanasema hivi ili wamchafue rahimahullahu taala. Na mtu wa kwanza aliyezusha uongo huu ni mtu mmoja akiitwa Muhammad bin Abdurrahman bin Afaliq. Muhammad bin Abdurrahman bin Afaliq kwenye kitabu chake, katika maandishi yake aliandika maandishi akiwatangazia watu kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasema haya, na maneno haya yamenukuliwa kwenye kitabu Daawa Almunawiin katika ukurasa wa 97. Anasema Ibn Afaliq ambaye alikuwa ni mpinzani wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, anasema wallahi laqad daa an-nubuwa bilisani halihi la bilisani maqali bal zada ala da'wa an-nubuwa. Anasema wallahi Muhammad bin Abdul Wahhab alidai utume kwa ulimi wa hali yake na si kwa ulimi wa maneno yake, bali dawa yake alipokuwa akilingania ilizidi madai ya utume. Anadai kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yale mazingira yake aliyojijengea, alikuwa anadai kwamba yeye ni mtume, si kwamba alitamka kwa ulimi wake, la, hali yake aliyojiwekea kwa wafuasi wake amejifanya kama vile yeye ni mtume. Kisha akaendeleza uongo huo Bwana Ahmad ibn Ali Al-Qibani katika kitabu chake Faslul Khitab kurasa wa 167 akasema maneno yanayofanana hayo kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa anadai utume. Ikawa uongo sasa wanarithishana, wengine wala hawataki tathabut, maadamu anayezungumza ni adui yao, wametofautiana naye katika msimamo, basi uongo huu aliuzusha Ibn Afaliq ukachukuliwa na Al-Qibani, mara ukaingia kwa baadhi ya watu ambao wametangaa katika masala ya ilmu, mfano Said Alawi al-Haddad, mmoja katika masharifu wakubwa wenye asili ya Yaman na mmoja katika wanachuoni mashuhuri katika tarika ya Alawiya As-Sufiya, Sayyid Alawi al-Haddadi, yeye amezungumza maneno makali dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Misbahul Anami ukurasa wa 4, akawa anasema wakana yudhmiru da'wa an-nubuwa, na alikuwa Muhammad bin Abdul Wahhab anaficha moyoni mwake madai ya unabii, watadhharu alayhi qarainuha bilisani alhal, na zinadhihiri juu yake dalili zake kwa ulimi wa hali, la bilisani almaqal, na si kwa ulimi wa maneno, lialla tanfira anhu nnas, ili watu wasije wakamkimbia. Wayashhadu bidhalika ma dhakarahu alulamau min anna Abd alwahhab kana fi awwali amrihi mulaan bimutalaati akhbari man iddaa an-nubuwa kadhiban kamusaylimata alkadhab wa Sajjah wal Aswad al-Ansi wa Tulayha al-Asadi wa adrabihim. Anasema Alawi al-Haddad, na hilo linashuhudiwa na yale walioyataja maulama kwamba Abdul Wahhab, anataja kwa jina la Abdul Wahhab, alikuwa mwanzoni mwa jambo lake akipenda sana kusoma habari za watu wenye kudai utume kama vile Musailimatul Kadhab ambaye alidai utume katika sehemu za Al-Yamama huko, Sajah, Al-Aswad Al-Ansi, kadhalika Tulaiha Al-Asadi na mfano wao. Kwa hiyo alikuwa akidai utume lakini hadhihirishi kwenye maneno yake, na sababu yake aliwahi kusoma vitabu vilivyokuwa vikiandikwa na watu waliodai utume kama kina Musailimatu Al-Kadhab. Lakini alhamdulillah, wanawachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa katika wakati huo hawakukaa kimya, walimjibu kwa majibu mazuri yenye kunyamazisha. Miongoni mwao ni Sheikh Suleimani ibn Suhman katika kitabu chake alichokiita Al-Asinnatu Al-Hidad fi Radd ala Alawi Al-Haddad. Al-Asinnatu Al-Hidad, mikuki iliyo na ncha kali yenye kukoa ambayo inamlenga fi raddi ala Alawi Al-Haddad, katika kumjibu Alawi Al-Haddad. Al-Asinnatu Al-Hidad. Akasema maneno haya: waljawabu an yuqal lihadha almulhid almuftari hadha min abtali albatil wa amhali almuhal wa butlanuhu min wujuh. Alwajh alawwal, tunaweza kusoma alwajhu alawwal annahu za'ama annahu yudmiru da'wa an-nubuwah wa hadha amrun qalbiyyun la yattali'u alayhi illa Allah, فكيف ساغ له أن يدعي علم ما في القلوب مما لا يطلع عليه إلا علام الغيوب. الشيخ سليمان ابن سحمان alimjibu Alawi al-Haddad kwa maneno haya yafuatayo, na jawabu ni kumwambia mulhidi huyu mwenye kuzua, kauli yako hii ni ya batili mno na ni katika mambo ya muhali kabisa, na ubatili wake uko kwa njia nyingi. Njia ya kwanza ni pale alipodai kuwa Sheikh Muhammad anaficha moyoni mwake madai ya utume, kwamba Sheikh Muhammad moyoni mwake ameficha madai ya utume. Sasa anamjibu sasa likiwa hili ni jambo la moyoni, likiwa hili ni jambo lake amelificha moyoni, hakuna anayeweza kulijua isipokuwa Allah, basi vipi imemfaa kwake yeye kudai ujuzi wa mambo yaliyojificha katika nyoyo, miongoni mwa mambo ambayo hawezi kuyajua isipokuwa Allah tabaraka wa taala, ambaye ni mjuzi wa mambo ya ghaibu. Sasa ikiwa Sheikh Muhammad rahimahullahu taala alificha moyoni, je, wewe wajua yaliyomo ndani ya moyo? Ulijuaje wewe? Yule moyoni mwake ikaficha kitu fulani, sasa wewe umejuaje moyoni mwake? Anta allamul ghuyub, wewe ni mjuzi wa yaliyomo ndani ya nyoyo? Na je, mmeamrishwa kuwahukumu watu kwa mambo yaliyomo ndani ya nyoyo zao? Lakini yote ni nini? Ni kwa sababu ya chuki walizokuwa nazo dhidi ya Sheikh Muhammad. Kwa hiyo uongo ukianzishwa na mtu mmoja, jambo la uongo, basi na wao hulisimamia wakalikuza jambo lile ili kumchafua Sheikh rahimahullahu taala. Kwa hiyo wakawa wanarithishana uongo ule kwa kasi, na miongoni mwa watu ambao wameueneza uongo huu ni Ahmad Zain ad-Dahlani katika kitabu chake kilichoitwa Ad-Duraru Saniya fi Radd ala al-Wahabiyya katika ukurasa wa 47. Huyu alikuwa ni mufti wa Shafiia Makka katika wakati wake, Zain ad-Dahlani. Ana hashia ameandika kuhusu Ajurumia, kitabu maarufu chaitwa Dahlani. Pia vile vile katika walioeleza uongo huu ni Mshia Al-Amili katika kitabu chake Kashfu al-Irtiyab an Atba'i Ibn al-Wahhab, an Atba'i Ibn Abd al-Wahhab katika ukurasa wa 3. Na mwingine ni Jamili Siddiq Az-Zahawi katika kitabu chake Al-Fajr as-Sadiq, kitabu maarufu cha Mustashriq Jamil Siddiq Az-Zahawi kwenye ukurasa wa 17. Mwingine pia ambaye ameueneza uongo huu kwamba Sheikh Muhammad rahimahullahu taala alikuwa akidai utume ni Ahmad Mukhtar Pasha Al-Muayyad katika ukurasa wa 5 wa kitabu chake Jalau al-Awham, Jalau al-Awham. Kwa hiyo kupitia hawa uongo huu ukatangaa katika miji, watu wakaanza kumchukia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala kwa madai eti kwamba alikuwa akidai utume. Sasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ana msimamo gani? Je, utume unaendelea? Katika moja ya vitabu vyake alivyoandika, Allah mrehemu, alifikia kusema katika Majmuu Muallafat Sheikh Muhammad juzuu ya 5 ukurasa wa 100, katika ukurasa wa 10 anasema wa uminu bi anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khatamun nabiyina wal mursalin, na mimi ninaamini ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo mwisho wa manabii na ndiyo mwisho wa mursalin. Wala yasihu imanu abdin hatta yu'mina birisalatihi wa yashhada binubuwatihi, haitasihi imani ya mtu yoyote mpaka aamini utume wake na ashuhudie risala yake, mpaka aamini risala yake kwamba yeye ni mjumbe wa Allah na aamini utume wake. Kwa hiyo ndio msimamo wake, asema mimi ninaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Sasa ikiwa awaambia watu, akaa mbele za watu awaambia mimi naamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, je, kwa maneno haya watu watafahamu kwamba yeye adai ni nabii? Kwani yeye ndiye Muhammad bin Abdullah? Kwa hiyo maneno yake yako wazi kabisa katika kubatilisha uongo wa wazushi. Wailul likulli affakin athim. Tayib, kadhalika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwenye kitabu hicho hicho alifikia kusema tena, wa awwalu rusuli Nuhun alayhi salam wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume wa mwanzo, rasuli wa kwanza ni Nuhu alayhi salam na wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maneno haya yanathibitisha kwamba yeye anabatilisha kila atakayedai utume baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni moja, nadhani halihitaji nguvu sana katika kulijibu, kwa sababu hao waliomzulia maneno hayo hawakuegemeza madai yao kutoka mahali popote pale katika maandiko aliyoandika Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, zaidi ya kumfikiria ndani ya moyo wake. Yani wamekosa aliyotamka kwa dhahiri yake, wamekosa aliyoandika kwa mkono wake, wamekosa hata yale waliyosema wanafunzi wake na kuyaandika, wamekosa kote. Kwa hiyo wakakimbilia kwenye moyo. Mi naona huyu moyoni mwake huyu ataka kitu fulani huyu. Ukisema namna hiyo, kwa mujibu wa mafunzo ya dini yetu, tutakuuliza, tutakwambia, utaambiwa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu, leteni barahini zenu kama ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kama hakuna burhani, basi hiyo ni daawa, ni madai tu, madai hewa. Alafu ukitaka kujua ubatili wa mambo hayo ni kwamba ukirudi katika maneno ya huyo unayemtuhumu utakuta ni tofauti na wanavyosema wao. Yeye anabatilisha mambo hayo kwa maana kwamba haamini kama wanavyosema wao. Kadhalika katika mambo ambayo wamemsingizia na kumzulia rahimahullahu taala ni pale walipodai kwamba Sheikh rahimahullahu taala anamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Sheikh Muhammad anamdharau Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hampi cheo chake. Haya ni miongoni mwa madai na tuhuma zao za uongo dhidi ya mwanawachuoni huyu. Anasema Sharifu Alawi al-Haddadi katika kitabu chake hicho tulichokitaja Misbahul Anami, anasema kana yantaqisu النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا بعبارات مختلفة، منها قوله إنه طارش، بمعنى أن غاية أمره أنه كالطارش الذي يرسل إلى أناس في أمر fayuballighuhum thumma yansarif. Wa kana ba'dhuhum yaqul asaya khairun min Muhammad sallallahu alaihi wasallam li'annaha yuntafa'u biha biqatli al-hayya wa nahwiha, wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qad mat ولم يبق فيه نفع أصلا، وإنما هو الطارش ومضى. إلى أن قال: ومن ذلك أنه كان يكره الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ويتأذى من سماعها وينهى عن الجهر بها على المنابر ويؤذي من يفعله. Maana maneno haya anasema huyu Alawi al-Haddadi, anasema kwamba Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala alikuwa anamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi kwa ibara tofauti. Miongoni mwa kauli zake ni kwamba anasema yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tarishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tarishi tu, kwa maana ya kwamba mwisho wa jambo lake ni kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama tarishi ambaye anatumwa kwa watu kwa jambo, anawafikishia kisha anaondoka. Neno tarishi ni neno la Kiswahili, Kiswahili safi, maana yake ni mtu wa cheo cha chini anayetumwa kupeleka ujumbe kama barua na vitu vingine, kama ofisi messenger, office messenger, tarishi, peleka barua hii kwa bwana fulani, chukua hiki peleka huku, mtu anatumwa kwenda huku anarudi huku. Sasa anasema kwamba eti Sheikh Muhammad, yeye alikuwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa na tarishi, lakini hakueleza kwamba maneno haya ameyasema kwenye kitabu gani. Kasema yeye ni mpinzani. Sasa asema yeye kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa na nini? Ni sawa na tarishi ambaye anatumwa kwa watu ili kufikisha ujumbe kisha anaondoka. Na walikuwa baadhi yao wanasema, anasema katika baadhi yao ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake, wanasema asaya khairun min Muhammad, fimbo yangu hii ni bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uzushi huu baadhi ya mashekhe walikuwa wanaeneza katika miji humu, wanasema kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab amefikia kusema kwamba fimbo yangu hii ni bora zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi amesema maneno hayo? Hamna, hawataji kitabu chake, labda Thalathatul Usul au Alqawaid Alarbaa au Alusulu Sita au Usul Liman au Masailu Ljahiliya au Nawaqidu Lislam au Fadlu Lislam au Kitabu Tauhid au Kashfu Shubuhat na vinginevyo katika vitabu vyake, au Mukhtasaru Siratu Rasuli sallallahu alaihi wasallam au Mukhtasar Zadi Almaad na vinginevyo, ambavyo vitabu ameviandika zaidi ya vitabu 40. Tutaona katika maandishi yake namna anavyomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima na taadhima. Sasa wao wametoa wapi maneno haya? Kwa hiyo wanatunga uongo alafu wanawadanganya wafuasi wao. Kwa hiyo anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba shekhe anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama tarishi aliyetumwa kwa watu kisha akaondoka, na fimbo yake yeye Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake, hiyo fimbo ni bora zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya uongo wanamzulia, kwa sababu haya ni maneno ya kufuru. Anayesema hivi anakufuru, anakuwa si Muislamu, hawezi kuwa Muislamu hata kwa nusu saa, bali hata dakika moja. Akitamka tu mtu amekufuru. Tayib, anasema kwa nini fimbo yake bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema kwa sababu fimbo yangu hupatikana manufaa ndani yake, mfano kwa kuulia nyoka na mfano wake. Kwa hiyo kwa sababu tu waua nyoka kwa fimbo yako, basi fimbo ndio mzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, lakini Muhammad ameshakufa na hakuna tena kwake manufaa, na yeye ni kama tarishi ameshaondoka. Na miongoni mwa hayo ni kwamba anachukia kuswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anayechukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswaliwa anakuwa pia vile vile kafir. Labda angesema anachukia maulidi, uzushi wa maulidi, basi tukajua kwamba achukia uzushi wa maulidi, lakini kusema achukia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam si kweli. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ndani ya hayo maulid ndio mnaweka vitu hivyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ni utaratibu wa kimakosa, lakini kwa utaratibu wake ni jambo ambalo limeamrishwa na kuhimizwa sana.
Kuna faida wachilia mbali kuwa wampelekea sharafu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumswalia, bali faida hii yarudi kwako wewe mwenyewe katika nafsi yako, kwa sababu utakapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, Allah analeta sala, anajibu mara 10, na mara hivyo hivyo inakwenda piga ashri amthaliha. Kadhalika majlisi yoyote watu watakaokaa kama hivi tumekaa, alafu ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam atajwa na mtu ukawa husemi ile sallallahu alaihi wasallam, na ikawa hapaswaliwi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa, majlisi hiyo inakuwa ni majlisi ya masikitiko siku ya Kiyama. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma jalasa qaumun majlisa walam yadhkuru fihi walam yadhkuru Allah walam yusallu ala nabiyihim illa kana lahum tira yawma alqiyama in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Watu hawatakaa majlisi yoyote na ikawa hawakumtaja Allah wala hawakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa watakuwa na kasoro na masikitiko siku ya Kiyama. Allah akitaka atawaadhibu na akitaka atawasamehe, na wala hutaongeza chochote wewe kwake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anashamwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Kwa hiyo si maneno ya kweli, maneno ya kuundaunda. Lao ungekuwa na ukweli, ungekuwa wanataja sahifa na ukurasa na juzuu ya kitabu fulani kwamba kasema hivi, lakini hawana. Ni maneno ya kuundaunda ya kumzulia rahimahullahu taala. Anasema pia alikuwa anaudhika kusikia hiyo sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanawakataza watu kuidhihirisha. Naam, kudhihirisha salatu ala nabii katika mahali ambapo si pake ni jambo lisilofaa. Kwa mfano mtu akaunganisha pamoja na adhan, na haya wameyazungumza maulama wakubwa katika Shafiia kwamba ni mambo ambayo hayakuthibiti, si yeye bali na wanawachuoni wakubwa waliotangulia. Kwa mfano, siku moja mtu alipiga chafya mbele ya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ni sahaba, baba yake sahaba, ami yake ni sahaba, dada yake sahabia, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Hafsa, na ndugu zake wengine masahaba. Ana sharafu ya suhba Abdullah bin Umar. Siku moja kuna mtu alipiga chafya. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipiga chafya utakiwa useme alhamdulillah bas, alhamdulillah wa bas, hakuna ziada. Kusema alhamdulillah, hakuna kusema alhamdulillahi rabbil alamin wala alhamdulillah kadha wa kadha, hakuna kitu hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah, atakapopiga chafya mmoja wenu aseme alhamdulillah. Sasa ukisema alhamdulillah, mwingine anakusikia atakiwa aseme yarhamkallah. Ukishaambiwa hivyo leo unasema yahdikumullahu wa yuslih balakum. Sasa bwana mmoja yeye kwa ufundi alipiga chafya akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, akaongeza salatu wassalamu ala rasulillah. Abdullah bin Umar alimwambiaje? Nani anajua? Nani anajua Abdullah bin Umar alisemaje? Kisa maarufa, athari maarufu hii. Kaambia hapa hivi nasema alhamdulillah, pia tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ma hakadha allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi sivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukikatazwa hili huwezi kusema kwamba wewe wakataza kusaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, hivi ulivyofanya hapa si katika mafunzo yake. Lao ingekuwa ni katika mafunzo yake, basi angetufundisha. Kwa kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa mafunzo, hasa zile adhkari ambazo zinakuja zilikuwa ni tauqifia. Kwa mfano katika dua za kulala, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafunzo aliyofunza mtu katika maneno anasema wa binabiyika alladhi arsalta, sio? Imeanzaje dua ile? Itabidi ufundishwe adhkari eh? Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka walja'tu dhahri ilayka wawajjahtu wajhi ilayka Wafawadtu amri ilaika raghbatan wa rahba, kisha waljatu dhahri ilaika raghbatan wa rahba. Amantu bikitabika alladhi anzalta wa birasulika wa binabiyika alladhi arsalta. Hadithi imepokelewa na sahaba gani? Hadithi hii imepokelewa na sahaba gani? Watoto takiwa wahifadhi hadithi hii. Sasa yule sahaba yeye akasema wa birasulika, Mtume akamwambia la, wa binabiyika, kabadilisha mahali pa rasul pa nabii akasema rasul. Mtume sana sana akamwambia la, wa binabiyika alladhi arsalta, kuonyesha kwamba matamko yatakiwa yahifadhiwe vile vile kama yalivyokuja. Kwa hiyo kuleta ufundi wa kuongeza ongeza maneno, alafu mtu akikwambia kwamba hivi sivyo ilivyofundishwa, waona kwamba akukataza jambo la kheri, sio hivyo. Kwa hiyo hawa wanasema hivi, alikuwa Muhammad bin Abdul Wahhabi anaudhika kusikia hiyo salatu ala nabii, na pia vile vile anawakataza watu kuidhihirisha juu ya mimbar. Kwani yadhihirishwa juu ya mimbar? Ni wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba khatibu akipanda juu ya mimbari alafu aseme mathalan ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, alafu watu Allah, msikiti mzima walipuka. Akasema wapi? Khutba za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimehifadhiwa, mafunzo yake yako wazi. Kwa hiyo ikiwa linakatazwa hili, basi hili limekatazwa mahala pake, na si kwa maana kwamba watu wakatazwa kusalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si maneno ya sawa. Au ikawa mtu anakataza uzushi fulani, labda ihtifali fulani, hadhara fulani, wasema wakataza kusaliwa Mtume. La, wakataza huu uzushi uliofanya. Na ndio maana Abdullah ibn al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan rahimahullahu ta'ala, siku moja alipojiwa na mgeni nyumbani kwake, mgeni alilala nyumbani kwake, alfajiri ilipofika, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikishaingia alfajiri, kwa maana ile adhana ikishaadhiniwa ya kuingia salatu alfajr, alfajr as-sadiq, adhana ya pili, au kwa baadhi ya wanachuoni wanasema ni adhana ya kwanza, adhana ya kuingia alfajiri, inaruhusiwa au katika sunna inatakiwa wewe uswali rakaa mbili nyepesi, zisiwe ndefu, alafu ni rakaa mbili tu, yani iwe ni rakaa mbili za sunna ya qablia kabla salati alfajri. Hii ndio sunna imefundishwa, rakaa mbili nyepesi. Raka ya kwanza utasoma suratul Fatiha na suratul Kafirun, na katika raka ya pili utasoma suratul Fatiha na suratul Ikhlas. Na pia imethibiti kuisoma aya katika sura moja katika suratul Baqara na nyingine katika sura gani? Katika Ala Imran. Nitakuja kuwauliza kesho, mtaniambia ni sura gani, ni aya gani, aya moja moja. Hivi ndivyo ilivyothibiti. Sasa wewe ukaanza kusoma mathalan raka ya kwanza baada ya Fatiha ukasoma amma yatasaalun, ukasoma sura masha Allah. Raka ya pili wanaziati gharqa, ambaye ni makosa. Au ukafungua karatasi 4 5 kwenye Bakara. Sasa kuna bwana mmoja ambaye alikuwepo nyumbani kwa Said ibn al-Musayyib ambaye ni mgeni. Said ibn al-Musayyib rahimahullah ta'ala ni sayyidu tabi'in, ni mwanafunzi katika wanafunzi wa masahaba. Sije kuona labda ni jamaa mmoja tu hivi aitwa Said ibn al-Musayyib, ni katika wanafunzi wakubwa masahaba. Jullu mashaikhihi min as-sahaba, mashekhe wake karibu wote takriban ni katika masahaba. Yule bwana mgeni wake akaanza kuzikokotoa rakaa tena azirefusha, akaswali rakaa mbili ndefu, akatoa salamu, akasimama tena. Said ibn Musayyib alipomwona akamkataza, usifanye hivi. Sasa angalia yule jamaa alivyouliza swali, amwambie hivi, ayuadhibuni Llahu ala sala, hivi kweli Allah atakuja kuniadhibu kwa sababu ya kuswali? Yaani mimi kwa sababu naswali sana ndio Allah ataniadhibu? Swali liko namna hiyo. Na pia mwingine akauliza, hivi kweli Allah ataniadhibu mimi kwa sababu ya kumswalia mtume? Mwingine, hivi kweli Allah ataniadhibu kwa sababu ya kumtaja yeye, kumdhukuru yeye? Ibn Musayyib kwa sababu alikuwa na ilmu akamwambia la, walakin ala khilafi sunna. Akamwambia hapana, hutaadhibiwa kwa sababu ya kuswali, wewe utaadhibiwa kwa sababu ya kwenda kinyume na sunna. Katika utaratibu si hivi.
Kwa hiyo jawabu hili litamfaa kila ambaye anataka kujificha nyuma ya bid'a, kujificha katika bid'a yake kwa kulitanguliza jambo la kheri, kwa sababu siku zote baadhi ya bid'a ziko mbili, sampuli mbili. Moja ni bid'a ambayo inaitwa bid'a idhafia, imebeba ncha mbili tofauti. Upande fulani ni jambo la kisheria, upande mwingine si hakuna sheria. Yaani kwa kuwa jambo mathalan asili yake la kisheria, lakini mtindo na muundo wake si wa kisheria, itaambiwa kwamba hilo ni jambo la bid'a na ni bid'atun idhafia. Hawa ni wanawachuoni wa usul wanasema maneno hayo. Kwa hiyo anasema hapa kwamba alikuwa akikataza watu kudhihirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mimbar, wa yu'dhi man yaf'aluhu, na anamuudhi anayefanya hivyo. Haya ni madai ambayo wameelekeza na kumtuhumu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sasa je, ni kweli alikuwa akimdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukisoma kwenye vitabu vyake hupati maneno hayo. Ukisoma kwenye vitabu vyake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab hupati maneno haya. Utaona kwamba anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano mmoja katika ibara zake anasema, farasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa sayyidu shufaai wa sahibu almaqami almahmud wa Adam faman dunahu tahta liwaihi. Maneno machache yaliyojaa ndani yake ta'dhim na ihtiramu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye sayyidi au ndiye bwana wa waombezi, sayyidu shufaai. Mtu anasema maneno haya amdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Farasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa sayyidu shufaai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye bwana wa waombezi, wa sahibu almaqami almahmudi, na yeye ndiye mwenye mahali penye kuhimidiwa. Pale tunaposema wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, kwa hiyo yeye ndiye sahibu almaqami almahmud, yahmaduhu alawwaluna walakhirun, watamsifu yeye watu wa mwanzo na wa mwisho katika shafaa aludhma sallallahu alaihi wasallam. Asema wa Adam faman dunahu tahta liwaihi, na Adam na walio chini yake wote wako chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yeye ndiye anayewaongoza. Sasa haya ni maneno ya dharau tunayapata kutoka kwenye vitabu vyake. Sasa nyinyi hayo mnayozungumza kwamba anamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtuambie mmeyatoa wapi? Kadhalika katika kitabu Majmuu Muallafat ya Sheikh Muhammad juzu ya 4 ukurasa wa 349 anasema hivi: la budda min al-adabi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimi hurmatihi, hakuna budi kumfanyia adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuadhimisha heshima yake. Lazima watu wamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia adabu. Lazima mtu awe na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, mtu anayemheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya. Kwa hiyo haya yako ndani ya vitabu vyake, na kuna tuhuma nyingi ambazo wamezileta, nyingine hazina mashiko kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna tuhuma nyingi, isipokuwa tutazitaja baadhi. Pia Al-Imamu Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, Mahmud Shukri Al-Alusi Al-Baghdadi, kwenye kitabu chake Tarikhu Najdi, yeye alizitaja baadhi ya tuhuma anazotuhumiwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwa uongo. Ukiacha haya mawili, pia walidai wale mahasimu wake ili kumchafua, wanasema kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa akichoma vitabu vya ilmu. Kitabu gani cha Fathul Bari? Tia moto. Kitabu gani Sahih Bukhari? Ichome hiyo. Walikuwa wanamzulia kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa akifanya namna hiyo. Kadhalika wanadai kwamba alikuwa akitafsiri Qur'ani kwa rai yake. Haya utayapata kwenye vitabu vya Kiswahili vilivyoandikwa na Mashia na Masufi, kina Khalifa Hamisi na wengineo, kina Sagafu, kina nani, wameandika vitabu vya Kiswahili wakiyasema haya kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa akichukua aya kwa rai yake, kwa rai zake tofauti, bali yeye anawapinga wenye kutumia rai, kwa sababu madhhabi yake ni madhhabi ya salaf. Yeye msimamo wake ni kwamba watu watafsiri Qur'ani kwa Qur'ani na kwa Sunna na kwa kauli za wema waliotutangulia kuanzia masahaba na tabi'ina na wengineo katika wanawachuoni wa Kiislamu. Kadhalika wanasema anatumia hadithi zinazoafikiana na msimamo wake, lakini hawajataja mfano hata mmoja, na katika hizo aya pia hawakutaja mfano hata mmoja.
Kadhalika wanasema anapinga shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukirejea katika maneno yake utakuta farasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa sayyidu shufaai. Maneno haya tu peke yake yanawaangusha kwamba wao ni waongo. Mtume Muhammad, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye bwana wa waombezi. Sasa waombezi wa wapi? Kama ikiwa apinga shafaa, waombezi wa wapi? Wanaopinga shafaa wanafahamika, Mu'tazila waman jara majrahum min al-ibadiyya wa ghairihim. Pia vile vile anasema anaharamisha kumfanyia ziara bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia anasema anaharamisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia anasema anawakufurisha Waislamu, na mtu yeyote anayekuja kwake anamsilimisha upya. Umekuja kutoka wapi? Mimi natoka Yemen, silimu upya, na kupigisha shahada. Haya pia ni maneno anayozungumza kwamba yukafiru almuslimin, na anawasilimisha watu upya, na anakulazimisha ukubali kwamba wewe na wazazi wako nyote mlikuwa katika ushirikina, mlikuwa washirikina. Ukija tu, wewe umetoka wapi? Mimi nimetoka mji fulani. Hapa tutakuruhusu kusoma mpaka ukiri kwamba wewe ulikuwa mushriki kafir, na baba yako na mama yako na wazazi wako wote kwa ujumla, babu na wote walikuwa washirikina. Kubali hilo kwanza. Ukishakubali shahada, haya mambo mengine yanafuatia pia. Alafu wanawanyoa watu wao vipara, wanasema wanawanyoa wafuasi wao vipara. Kwa hiyo alama zao ikawa ni kunyolewa vipara. Na mfano haya miongoni mwa uzushi ulioenezwa, akawa wanaeneza uzushi huu na Mashia pamoja na Masufi. Al-Imamu Al-Alusi ameorodhesha yote haya kwenye kitabu chake alichokiita Tarikhu Najdi, alafu akasema maneno haya yafuatayo, asema fakullu dhalika zurun alaihim wa buhtanun wa kadhibun mahdhun min khusumihim ahli albid'i wadh-dhalal, bal aqwaluhum af'aluhum wa kutubuhum ala khilafi dhalika kullih, faman rawa anhum shay'an min dhalika أو نسبه إليهم فقد كذب عليهم وافترى، ومن شاهد حالهم وحضر مجالسهم وتحقق ما عندهم علم قطعا أن جميع ذلك وضعه عليهم وافتراه أعداء الدين وإخوان الشياطين. Nimeghafilika tu, lakini kitabu cha Sheikh al-Imam al-Alusi ningekuja nacho tukasoma kwenye kitabu. Lakini haya kwenye kitabu hicho anasema yote haya yanayosemwa haya tuliyotaja hapa nyuma, yote yanayosemwa haya ni kuwazulia uongo, na ni uongo wa wazi kutoka kwa mahasimu zao ambao ni watu wa bid'a na upotevu, bali kauli zao, vitendo vyao na vitabu vyao viko kinyume na yote hayo. Atakayepokea kuhusu wao jambo lolote lililo kinyume na hivyo, au atakayewanasibishia wao maneno hayo kwamba eti wanatafsiri Qurani kwa rai zao, wanachoma vitabu, wanakataa shafaa, wanakataa kadha, atakayewanasibishia wao maneno hayo, basi huyu atakuwa amesema uongo na amewazulia. Na atakayeshuhudia hali zao na kuhudhuria vikao vyao vya ilmu, akaenda katika majalisi zao akakaa akasikiliza darasa zao na kadhalika, mtu atakayehakikisha walionayo atafahamu moja kwa moja kwamba yanayosemwa kuhusu wao yamezuliwa na maadui wa dini na ndugu zake shetani. Wanaozua uongo huo ni watu maadui, ahlul bid'i wadhalal. Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala anawaita kwamba hao waliozua hayo ni ahlul bid'i wadhalal. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu Tarikhu Najdi cha huyo al-Imamu Mahmud Shukri Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, ukurasa wa 53. Kisha akasema, anamalizia kwa kusema wa ghalibu man ashaa dhalika hum ahlul bid'i wal ahwa'i alladhina ittakhadhu dinahum lahawan wa la'iba wa kadhabu biaqwalihim wa af'alihim ala ad-din al-mubin. Na aghlab wenye kueneza ubaya huo ni watu wa bid'a na wenye kufuata matamanio ya nafsi, ambao wameifanya dini yao kuwa ni pumbao na mchezo, wakazua uongo kwa kauli zao na vitendo vyao dhidi ya dini iliyo wazi. Kwa hiyo ukisikia mtu asema au kwenye kitabu kumeandikwa Muhammad bin Abdul Wahhabi aharamisha shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna, Muhammad bin Abdul Wahhabi akataza watu wasimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawakufurisha Waislamu, anayekuja kutoka huko alikotoka anasilimishwa upya.
Na analazimishwa akubali kwamba yeye na wazazi wake wote walikuwa makafiri, na kwamba kadha wa kadha wa kadha. Hayo yote wanaoeneza ni ahlul bid'i wal ahwai. Lakini ukihudhuria katika majalisi zao, ukisoma vitabu vyao, ukakaa nao, utakuta mambo yako tofauti. Bali wengine walifikia kumdharau kusema hana elimu, aliambiwa tafsiri Suratul Adiyati ikamshinda, aambiwa kuna istiara ngapi, kuna kinaya ngapi, akashindwa. Yani wanasema kwamba hawana elimu. Wa hadha kadhib wa zur, na hii ni dharau ambayo iko wazi. Lakini ukihudhuria katika majalisi, ukikaa katika durusi zao, utaona ilmu namna inavyobubujika. Ukiangalia vitabu vya wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi na Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala na wengineo katika wanawachuoni kina Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhim, utaona ilmu, na Allah amewapa ufasaha katika lugha ya Kiarabu na misingi ya lugha katika elimu za nahwu na sarfa na balagha na fani mbalimbali, bali ni shuara udaba, mashairi yaliyosimama katika lugha ya Kiarabu ya sawasawa. Kwa hiyo ni maneno ya uongo ya kudharau. Tayib, hali ni jambo jingine ambayo takiwa tulifahamu baada ya kufahamu ile hali ya maadui na uongo waliokuwa wakimzushia. Pia vile vile kuna umuhimu wa kufahamu hali ya kisiasa katika wakati alipokuwa akilingania Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Wakati ulipodhihiri ulinganizi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sehemu kubwa ya miji ya Kiislamu ilikuwa chini ya dola ya Waothman, Ottoman Empire, ambayo ilikuwa ikiongozwa na Waturuki. Pamoja na kuwepo kwa dola ya Ottoman, yani Ottoman, ad-Dawla al-Uthmaniya, lakini bado kulikuwa na vijidola vidogo vidogo vilivyojitawala vyenyewe katika sehemu mbalimbali katika miji ya Kiislamu, na hilo lilitokana na kudhoofika kwa daula Uthmania kwa kiasi kikubwa sana, hasa katika kipindi cha mwisho. Na pia daula Uthmania ilikuwa haizijali baadhi ya nchi, hasa zile ambazo ziko katika majangwa, zina ufakiri, hakuna mazao, hakuna mali, hakuna chochote. Maana katika miji ya Kiarabu kwa wakati huo ilikuwa ni majangwa tu, watu wanaangalia mbuzi wao, ngamia, basi na mahema yao, wakihama na hapa na pale. Tofauti na baadhi ya miji, ukienda kama Masri, watu ni wakulima, wanaona kuna hili, kuna lile, kuna hivi, kuna tharawati mbalimbali. Sasa zile nchi ambazo zilikuwa ziko katika ufakiri, wao walikuwa hawazijali kwa sababu hakuna kodi, hakuna chochote. Kwa hiyo ikawa maisha katika miji hiyo ni faudha, maisha katika miji hiyo ikawa ni faudha, ni fujo. Vile kila miji ikawa ina utawala wake. Sasa zikajengeka vijidola vidogo vidogo kwa kuzingatia hali za makabila ya watu na maeneo wanayotoka. Kwa hiyo dola Uthmania ikawa haina nufudhi yoyote katika baadhi ya miji hiyo, kwa kuwa haina maslahi na wao katika upande wa kisiasa, kiuchumi, hata kijamii. Kwa ufupi ni kwamba dola ya Uthmani katika kipindi chake cha mwisho ilishindwa kuyatawala baadhi ya maeneo yake, jambo ambalo lilipelekea kuzuka dola ndogo ndogo katika sehemu za Najd na miji ya Ahsa ambayo ni Kuwait hivi sasa, kadhalika Najran ambayo ni kusini mwa Saudi Arabia, kaskazini mwa Yaman, na kwingineko kulikuwa na watawala mbalimbali wanaojitegemea ambao walikuwa wakijiendeshea mambo yao wenyewe bila kushirikiana na utawala wa daula Uthmania. Watawala wa mji wa Dir'iyya ambao ni Riyadh hivi sasa, Dir'iyya, walikuwa ni Alu Saud. Alu Saud ambao familia yao inatokana na Bakr bin Wail na Bakr bin Wail. Kwa hiyo Alu Saud walitawala katika sehemu ya Dir'iyya, ikawa wana dola yao, na wengine wakawa katika sehemu za Huraima, sehemu ya Uyaina kuna daula nyingine, Ahsa kuna daula nyingine. Miji ile na makabila ikawa yanajitawala na dola zao. Watu wa Dir'iyya waliikubali dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na kwa kuikubali kwao dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wakaingia katika mizozo mikali na majirani zao, hasa watu wa Hijazi. Hijazi, Maka, Madina na Taif zilikuwa zikitawaliwa na ashraf, masharifu waliokuwa wakiishi pale, yani Maka, Madina, vitongoji vyake. Na mizozo ilikuja zaidi katika masala ya kugombania mipaka.
Na misimamo ya kidini. Haya wanaeleza wanahistoria wa Kiislamu. Mmoja katika hao au miongoni mwao ni Dr. Nuruddin Hatimi, kadhalika Dr. Shakir Mustafa na Dr. Jamal Zakaria na Muhammad Abdul Fattah. Katika kitabu chao walishirikiana kwa pamoja wakaandika historia ya bara Arabu, tarikhu dawlat al-arabia, duwal al-arabia. Katika ukurasa wa 14 wao walikuwa wanazungumzia hali za nchi mbili hizi, nchi ya Dir'ia ambayo ilikuwa ikitawaliwa na Al Saud na nchi ya Hijazi ambayo ikitawaliwa na Sharifu Ghalib ibn Musaid kwa wakati huo. Wanasema nchi mbili hizi zilipakana. Familia ya Saud ilitawala sehemu ya Najdi na Bani Hashim walitawala Hijazi. Kulikuwepo na uadui mkubwa baina yao uliotokana na tofauti za kisiasa na kugombania mipaka, na uadui huo ulipata nguvu kwa sababu ya tofauti za kidini. Kwa sababu pale Makka walikuwa wao wanafuata zaidi madhhabi ya Shafiia, pamoja kulikuwa na makudhati katika madhehebu mbalimbali, Maliki, Hanafi, katika wakati ambao Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ndio amedhihiri katika sehemu hizo, wao walikuwa kiasi kikubwa hufuata madhhabi ya Shafiia pale Makka, na watu wa Hijazi na sehemu nyingine katika nchi za Kiarabu walikuwa wanafuata madhhabu ya Hanbali, na sehemu nyingine mathalan Morocco, Algeria, Libya na sehemu wakifuata madhehebu ya Imamu Malik, Malikia, na baadhi ya nchi za Asia, kwa maana kwamba dual Asia zikawa wanafuata madhhabu ya Abu Hanifa, Hanafia. Lakini pale Makka kwa wakati ule walikuwa waliona sauti na nufudh ni Shafiia, Mashafi walikuwa ndio wana kauli pale. Sasa ile ikhtilafu pia za mizozo ya kimadhehebu ikawa yametilia nguvu ugomvi kutokea katika masala ya mipaka. Na miongoni mwa ushahidi wa hilo kwamba kulikuwa na mizozo, miongoni mwa matukio ya uadui yaliyofanywa na maadui wa Sheikh Muhammad ni kuwazuia Waislamu wa miji yote iliyokubali dawa ya Sheikh Muhammad kwenda Maka kuhiji. Sasa wao wako Maka na Madina, wakawaambia basi marufuku kuja Maka kwa sababu ya kutofautiana wao, wakawazuia wasiende kuhiji. Na hilo lilitokana na kuwa utawala wa Hijaz ndio maadui wakubwa wa Sheikh Muhammad katika na dawa yake. Kwa hiyo mwaka 1183 ambayo sawa sana mwaka 1769 miladia, ikatolewa amri rasmi ya kuwazuia Waislamu wa miji yote iliyokubaliana na dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwenda Maka kwa ajili ya kutekeleza faradhi ya hija. Lakini katika mwaka huo huo kuna msafara wa watu wa Hijazi ulipotea njia, ukaangukia kwenye mikono ya watawala wa Dir'ia ambao ni Wasaudi. Watu wa Dir'ia wale wasafiri walikuwa kutoka Maka, ni watu wa Maka, yani pengine walikuwa wanakwenda Shamu, wanakwenda wapi, wallahu aalam, lakini wakapotea wakaingia katika nchi ya watu, na nchi walioingia ilikuwa ni nchi ya Wasuudi, na wale wasafiri walikuwa ni katika shurafau nnas, katika watu wa Maka, katika watu wale wa nafasi ya juu kabisa kule Maka. Wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab waliwapokea wale wageni waliopotea njia, walikuwa wanaweza kuwaua tu kwa sababu kuna uadui, lakini wakawapokea vizuri, wakawakirimu na wakawafanyia ihsani ya hali ya juu. Kisha wakatoa msafara wao wa kuwasindikiza kwa salama kabisa mpaka wakafika katika miji yao, kinyume na walivyotarajia wao. Waliona kwamba hawa pengine ni mabedui, watu hawa hivi, watu hawa madhalimu kama wanavyosifiwa na maadui zao. Sasa wao wakakuta watu wa pale ni wakarimu, watu wapole, wenye kujua fadhila, wakawapokea na wakawafanyia ihsani, wakawafanyia wema, wakakaa siku walizokaa, kisha wakawasindikiza mpaka katika mipaka ya nchi yao. Haya, karibuni tena jamani, wageni wetu. Sasa kutokana na fadhila ambazo walifanyiwa, salamu zikafika katika mji wao, wakafikia mtawala wao, zikawafikia salamu zile kwamba bwana, sisi tulipotea tukafika katika nchi ya watu wa Dir'ia Al Saud, wallahi wametukirimu sana, wametufanyia mambo mazuri. Basi kwa sababu ile tu ikatoka ruhusa kwamba mwakani watu wa Dir'ia waje hija.
Kwa hiyo wafanya kama vile Maka miliki yao, ukigombana nao usije, ukiwafanyia wema njoo, basi kama vile miliki yao, na hali ya kuwa Makka ni mji mtakatifu wa Allah tabaraka wa taala, na ni haki kwa watu wote. Antahira baitiya litaifina walakifina warukai sujud, kwa ni miliki ya watu wote, lakini wao walifanya kama vile ni hodhi yao na mali za wazee wao. Kutokana na tukio hilo, mnamo mwaka 1185 Hijiria, ambayo sawa sana mwaka 1771, Sharif Ahmad bin Said, mtawala wa Hijazi, aliwataka viongozi wa Dir'iyya wawapeleke wanawachuoni wao Makka ili wajadiliane na wanawachuoni wa Makka. Yani walitaka wanawachuoni kutoka Dir'iyya walio na msimamo wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na dawa yake wapelekwe Makka wakafanye mjadala wa kielimu na wanawachuoni wa Makka, kwa sababu wanawachuoni wa Makka ndio wanaozungumza, wale mawahabi wale wakufurisha Uislamu. Sasa watawala wanasikiliza tu, lakini sasa watu wao walipopotea wakaingia kwenye mikono ya Al Saud, walipofanyiwa takrima, walipofanyiwa ihsan, walipokwenda kueleza habari zile walizofanyiwa, wakaona kwamba mbona wako tofauti. Sasa mtawala wakati huo Sharifu Ahmad bin Said, ambaye ndio mtawala katika nchi ile katika wakati ule, mwaka 1771 miladia AD, katika hii miaka ya kizungu, akaandika barua kuwapelekea watu wa Dir'iyya, yani utawala wa Saud, leteni wanawachuoni wenu hapa Makka wafanye mjadala na wazungumze juu ya kadhia mbalimbali mnazotofautiana na wanawachuoni wetu, kwa lengo la kubainisha msimamo wa dini. Watu wa Dir'iyya yani wa Saudi wakampeleka Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah al-Husani akiwa na barua kutoka kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Majadiliano yale yalileta faida kubwa na tija nzuri, kwa sababu viongozi wa Hijazi walibainikiwa na zile tuhuma za uongo ambazo zilikuwa zikienezwa dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yeye na wafuasi wake. Na kuanzia hapo maelewano yalianza na kulikuwa na kuna ushirikiano mzuri baina ya hizi nchi mbili. Maneno haya yameelezwa kwenye kitabu Unwanul Majdi katika mjaladi wa kwanza ukurasa wa 58 mpaka 59. Lakini maelewano haya hayakudumu kwa muda mrefu. Yalikoma maelewano haya baada ya kufariki Sharifu Ahmad, baada ya kuondolewa madarakani Sharifu Ahmad bin Said. Walimuondoa madarakani Sharifu Ahmad bin Said. Katika wakati wake yeye aliona kwamba ni vizuri tushirikiane na watu hawa vizuri, kwa sababu yale maneno mengi yanayozungumzwa dhidi yao hawa wanaitwa Wahabia ni maneno ya uongo. Hawa ni Waislamu wenzetu, kumbe kuna maulama, kuna watu maubadi, kuna zuhad, kuna watu wakarimu, kwa nini tusiishi pamoja? Lakini maelewano haya hayakudumu kwa sababu Sharifu Ahmad bin Said alipinduliwa akaondolewa katika madaraka, na nafasi yake ikashikwa na mtoto wa ndugu yake, yani ibn ammihi, anaitwa Sharif Surur bin Musaid. Sharif Surur bin Said au bin Said bin Musaid. Bwana huyu aliyavunja maelewano hayo na kuwazuia tena watu wa Dir'iyya kwenda Makka, kwamba Ali Saudi wasije Makka. Kwa nini? Basi msije tu kwetu. Katika kipindi hiki cha Sharif Surur, Wasaudi walipeleka barua ya maombi ili kuruhusiwa kufanya ibada ya hija. Walikubaliwa, lakini kwa sharti la kulipa kodi. Mkitaka kuingia katika nchi yetu mlipe kodi, afu gharama zikapandishwa kweli kweli, kila kichwa kimoja alipe kadhaa. Wasaudi walikataa sharti hilo, kwa hiyo hawakufanya hija mwaka huo. Baada ya miaka miwili, mwaka 1197 Hijiria, ambayo ni sawasawa na mwaka 1782 Miladia, mahujaji wa Dir'iyya waliruhusiwa kuingia Makka, na sababu ya kuruhusiwa ni baada ya utawala wa Dir'iyya kumpelekea zawadi yenye thamani kubwa Sharifu Surur. Wakapeleka zawadi kubwa, bwana, hii zawadi yako, na basi mwakani mje hija. Shufta al-ahwa. Mnamo mwaka 1202 Hijiria, ambayo na sawa sawa na mwaka 1787, Sharif Surur bin Musaid alifariki, na nafasi yake ilishikwa na ndugu yake ambaye anaitwa Sharifu Ghalib ibn Musaid. Bwana huyu alivumilia yale mafungamano mazuri kwa muda mfupi tu, kiasi miaka miwili. Baada ya hapo alirudisha tena uchokochoko zake na kuleta ugomvi baina yao, Na pia akatoa hukumu kwamba marufuku wa mabwana wasije hija. Kwa nini alichukua maamuzi haya? Na walichukua maamuzi haya kwa sababu ile hali ya amani ilikuwa inawagharimu wao. Ina maana kwamba mathalan watu wa Dir'ia wanakwenda Maka na watu wa Maka wanakwenda Dir'ia, yani kuna ushirikiano. Ule ushirikiano ulikuwa unawagharimu kwa sababu wakifika wakikaa kwenye majalisi za watu wa ilmu wanaofuata msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa, hiyo dawa inaitwa Wahabia, wakikaa wakisikiliza, kama wamekuja watu 200 basi watarudi watu 20 tu katika upande wao, kwamba lakini yale maneno yanazungumza ni kweli, sisi kule hatuambii msikitini kwetu. Mtu akaa sisi, lakini yale maneno yanazungumza ni bwana ni kweli, wajua. Kule shekhe akasema sawa sawa, kule kwetu sisi hatuambii maneno kama haya. Sasa yale maneno yanawaathiri, ikawa kila siku wanakosa wafuasi, kila siku watu wao wanaingia katika kufuata kwamba hii ndio haki, waacha tasawufu zao na mambo yao wanayaacha. Sasa ikawa ile suluhu inawagharimu, wakaona au ni upumbavu, afadhali tukosane ili tuwahami wafuasi wetu kuliko tupatane tukawakosa wafuasi wetu wakajidai wafuata sunna. Kwa hiyo wakaona bora kutokuelewana kuliko suluhu inawatia hasara ya kupoteza wafuasi. Kwa hiyo Sharifu Ghalib akaanza kuleta vita bila sababu yoyote, na haya ameeleza al-Imamu As-San'ani, Imamu Shaukani katika kitabu chake Al-Badru Tali kama tutakavyoeleza mwanzo wa vita na sababu zake. Mwaka 1205 Hijiria, ambayo sawa sawa na mwaka 1790 Miladia, Sharifu Ghalib kwa makusudi alipeleka jeshi la watu takriban 10,000 chini ya uongozi wa ndugu yake kiitwa Sharifu Abdulaziz ibn Musaid ili kuwashambulia watu wa Dir'ia. Na walipofika katika miji wa Asari, makabila ya Shammar pamoja na Mutairi waliungana na jeshi hilo dhidi ya watu wa Dir'ia. Walipata vikosi vingine njiani, makabila ya Shamri na Mutairi waliungana na watu wa Hijazi kwa ajili ya kwenda kuwapiga watu wa Dir'ia bila sababu yoyote. Wakaizingira Kasrul Bassam kwa muda wa miezi 4, lakini hawakufanikiwa kupata walilokusudia. Baadaye waliporudi wakarudi zao Hijazi. Naye mfalme ambaye alikuwa ni Abdulaziz bin Muhammad bin Saud alipoona hali hiyo akatuma kikosi cha jeshi kilichoongozwa na mwanawe Saud bin Abdulaziz ili kuzuia hujuma hiyo. Watu wa Hijazi walizidiwa nguvu. Yani aliposikia kwamba kuna watu walikuja sasa wataka kuondoka, akapeleka kikosi kule kiongozwa na mtoto wake Saud bin Abdulaziz. Wakapambana wale wakazidiwa nguvu, na hatimaye waliomba msaada kwa mkuu wao Sharifu Ghalib ambaye alikuja na jeshi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1205 ambayo ni sawasawa na Mei 1791 Hijiria miladia. Lakini kwa kuwa msimu wa hija ulikuwa ushakaribia na wao ndio wasimamizi katika mji wa Makka, alilazimika kurudi. Ndipo mfalme Abdulaziz alipoitumia fursa hiyo kwa ajili ya kuwatia adabu wale watu wa makabila mawili, Shamri na Mutairi, ambao waliungana na watu wa Hijazi kuja kuwapiga vita. Kama sasa hawa bwana wenu washaondoka, sisi tunawatia adabu. Kwa hiyo wakapeleka jeshi pale, wakawachapa kweli kweli, wakawatandika kweli kweli, hamna adabu nyinyi. Tayib. Kwa hiyo ikawa masala ya sasa ilikuwa masala ya kuzuia kwenda haji, mara maneno mara hivi. Sasa Sharifu Ghalib aona kwamba tuanze vita. Kwa hiyo vita vikaanza katika sura hiyo. Mnamo mwaka 1210 Hijiria, ambayo sawa sana 1795, Sharifu Ghalib aliandaa tena jeshi kubwa liliongozwa na Sharifu Haidi kwa ajili ya kuwashambulia watu wa kabila la Qahtani, kwa sababu tu kwamba watu wa Qahtani walijiunga na utawala wa Saudi, kwa sababu kuna baadhi ya vikabila vikawa unaona, sisi kwa nini tusiungane na wale wafuata sunna na wale wafuata dini ya kisawasawa. Kwa hiyo watu wa miji tu, makabila na watemi fulani katika miji yao wanakwenda pale kwa Al Saudi, bwana, sisi tumekuja ni ujumbe kutoka kwenye miji yetu, tuko tayari kuungana na nyinyi katika dawa. Wanaingia mikataba ya kwamba tutashirikiana katika kila jambo. Basi ikawa ni hivyo. Sasa kabila la Qahtani likenda kwa Al Saud kule Dir'ia, wakasema sisi pamoja na nyinyi na tuko chini ya utawala wenu. Sharifu Ghalib aliposikia jambo lile lilimuudhi sana. Kwa hiyo mwaka huu tuliotaja 1210 ambayo sawa sawa na 1795 akatuma jeshi kubwa kwa ajili ya kuwapiga watu wa kabila la Qahtani, Na kiongozi wa jeshi ambaye lilikuwa limetumwa na Sharifu Ghalib alikuwa akiitwa Hadi bin Qurmula. Hadi ibn Qurmula, na kiongozi wa upande wa Qahtani aitwa Hadi bin Qurmula. Kwa hiyo pakatokea mapigano. Mfalme Abdulaziz alipopata taarifa hizo, kwa haraka akapeleka msaada wa kijeshi kwa watu wa Qahtani. Aliwatuma watu wa makabila ya Utaiba na Mutairi, maanake Mutairi sasa baadaye walibadilika wakawa pamoja na watu wa Dir'iyya baada ya kutiwa adabu. Kadhalika kabila la Suhul, kadhalika Subei na Ajman na makabila ya sehemu ya Dausar. Walitumwa hawa kwa ajili ya kwenda kuwapa nguvu ndugu zao wa kabila la Qahtani. Sharifu Ghalib na jeshi lake walishindwa vibaya na hatimaye walikimbia kurudi Hijazi. Waliuawa, walipigwa vibaya. Wametoka huko Makka wanakwenda kuwafuata watu Riyadh, kilomita 1000. Uchokozi tu. Kwa hiyo ukisoma hizi habari na namna vita vilivyoanza, utaona ule uongo ambao unaandikwa kwenye vitabu vya kina Khalifa Hamisi na baadhi ya Mashia kwamba Mawahabi mnamo mwaka fulani waliua watu fulani, waliua idadi fulani. Ule ni uongo, kwa sababu huwezi ukaja wewe nyumbani kwetu ukaja ukataka kutupiga alafu sisi tukuangalie, alafu mrudi kama mmekuja 200 mrudi 200 kama mlivyo. La, mkija 200 mtarudi 20. Sasa ukisema mbona mmewatumia 80? Naam, mmekuja kutuchokoza. Kwa hiyo wao waangalie ile idadi ya ule upande ule uliouliwa, lakini hawataji sababu gani waliuliwa na ilikuwaje na wao wameua watu wangapi. Sharifu Ghalib hakukoma kufanya uchokozi. Mnamo mwaka 1212 sawa na 1798 AD aliandaa jeshi kubwa kwa ajili ya kuishambulia miji na makabila yaliyomuasi na kujiunga na utawala wa Dir'iyya, hasa watu wa Rania na Bisha. Bisha mpaka leo ni mji huko Saudi Arabia, na Turba. Jeshi lake lilipiga kambi katika sehemu moja ikiitwa Kharma, wakakaa pale. Mwanzoni mwa vita jeshi la Sharifu Ghalib lilianza kupata ushindi, wakawa wanawaua watu wa baadhi ya miji, vijiji na vitongoji vya daula hii. Lakini baada ya mtawala wa Dir'iyya kupeleka msaada wa kijeshi, mapigano yalikuwa makali na hatimaye jeshi la Sharifu Ghalib lilishindwa vibaya na kutimua mbio, huku wakiwacha vitu vyao vikatekwa nyara. Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala amelizungumzia tukio hili kwa ufasaha zaidi katika kitabu chake Al-Badru Tali' alipokuwa akielezea historia ya Sharifu Ghalib bin Musaid na chokochoko zake. Anasema haya yafuatayo, nitasoma yaliyomo kwenye kitabu Al-Badru At-Tali'. Anasema haya: wa akhiru ma waqa'a minhu dhalika sanata 1212 فإنه جمع جيشا كبيرا أو فإنه جمع جيشا كثيرا وغزا نجدا وأوقع ببعض البلاد الراجعة إلى سلطان نجد المذكور، فلم يشعر إلا وقد دهمه جيش لا طاقة له به، أرسله صاحب نجد فهزمه واستولى على غالب جيشه قتلا وأسرا، بل جاءت الأخبار بأنه لم يسلم من جيش صاحب الترجمة إلا طائفة يسيرة، وقتل جماعة من أشراف مكة في المعركة، أو وقتل جماعة من أشراف مكة في المعركة، وتمت الهزيمة إلى مكة. ولو ترك ذلك واشتغل بغيره لكان أولى له، فإن من حارب من لا يقوى لحربه جر إليه البلوى، فإن صاحب نجد تبلغ عنه قوة عظيمة لا يقوم لمثلها صاحب ترجمة. Anasema al-Imam Shawkani katika Al-Badru Tali' juzuu ya kwanza ukurasa wa 356, mara ya mwisho kutokea hili kwa Sharifu Ghalib, maana alikuwa anamuelezea Sharifu Ghalib bin Musaid ni nani. Kwa hiyo ameeleza matukio yake mengi mpaka mwisho akaelezea zile chokochoko zake alipopeleka majeshi na hivi na hivi kwa ajili ya kuwapiga watu wa Dir'iyya. Sasa anasema mara ya mwisho kutokea hili jambo la kutuma jeshi ulikuwa ni mwaka 1212 Hijiria. Sharifu Ghalib alikusanya jeshi kubwa na kuishambulia Najdi, na aliteka baadhi ya miji ilikuwa chini ya utawala wa Najdi. Hakutambua, ghafla akavamiwa na jeshi ambalo hakuwa na uwezo wa kulikabili, jeshi lililotumwa na mtawala wa Najdi, yani mtawala Abdul Aziz. Mtawala Najdi akamshinda Sharifu Ghalib na akadhibiti sehemu kubwa ya jeshi lake kwa kuliua na kuliteka. Bali zimekuja habari kwamba hawakusalimika katika wanajeshi wa Sharifu Ghalib isipokuwa kikundi kidogo tu. Kapeleka jeshi la watu sijui 10,000 na ngapi, Waliorudi kidogo, wengi wao wakawa wameuawa na wengine wakachukuliwa mateka. Na waliuawa katika vita hivyo watu wengi katika masharifu wa Makka, na ushindi ukarudi kwa watu wa Dir'iyya, wakashindwa wale watu wa Hijazi, watu wa Makka. Na lau Sharifu Ghalib, sasa ushauri wake Imam Shaukani anasema, lau Sharifu Ghalib angaliacha mambo haya ya kupigana na watu wa Najdi akajishughulisha na mambo mengine, ingekuwa ni bora zaidi kwake yeye, kwa sababu anayepigana na mtu asiyemuweza humletea balaa. Kwa sababu mtawala wa Najdi alifikia kuwa na nguvu kubwa ambayo hawezi kuikabili Sharifu Ghalib. Kwa hiyo angejishughulisha na mambo mengine, akawafundisha watu wake dini, akajaribu kueneza Uislamu katika miji mingine kuliko kumchokoza mtu usiyemweza. Kwa hiyo kweli waliuawa katika baadhi ya watu wa Maka na miji mingine, lakini hali ndiyo hiyo. Na wanachuoni alhamdulillah wa Kiislamu wameidhibiti historia kwa uzuri kabisa. Sulhu baada ya Sharifu Ghalib kushindwa katika mapambano yote hayo, alilazimika kufanya sulhu. Akaona kwamba ili nisalimike mimi, ngoja nifanye sulhu na watu hao. Wakaafikiana katika sulhu hiyo kuacha vita kwa miaka 6, na waliruhusiwa watu wa miji ya Najdi kwenda kuhiji. Lakini ulipofika mwaka 1217 ambayo sawa sawa na 1802, suluhu ilivunjika. Wakati huo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameshafariki yani. Na sababu ya kuvunjika kwake ni kutokana na baadhi ya makabila yaliyo chini ya utawala wa Hijazi kujiunga na utawala wa Dir'iyya. Sharifu Ghalib alituma ujumbe kwa serikali ya Dir'iyya kwa ajili ya mazungumzo. Ujumbe huo uliongozwa na waziri wake ambaye pia ni mkwewe Sharifu Ghalib. Sharifu Ghalib alimtuma mkwewe, ndio alikuwa ndio kiongozi wa ujumbe huo, Bwana Uthman bin Abdurrahman al-Mudhaifi. Uthman ibn Abdurrahman al-Mudhaifi. Wakati sulhu ile ambayo wamepitisha sulhu katika mkataba wao ule wa sulhu, wanasema tusipigane vita kwa muda wa miaka 6 baina ya watu wa Dir'iyya, yani miji ya Najdi, pamoja na watu wa Hijazi, hakuna vita. Hilo moja. Alafu tumewaruhusu watu nyinyi wa Dir'iyya njooni hija, haina shida. Sasa kama tulivyozungumza, ile sulhu ikawa inawagharimu wale, ikawa baadhi ya makabila na miji ambayo ilikuwa iko chini ya taa ya watu wa Hijazi wakajikuta wanajiunga na watu wa Najd, mpaka ile miji ambayo inakaribia hasa Hijazi wakasema sisi tutafuata Riyadh katika miji ya Dir'iyya, kwa sababu tunaona wale wa kwenye dini zaidi. Sasa wakaona kwamba hapana, ili jambo itakuwa ni zito tukiendelea hivi hivi. Kwa hiyo wakamtuma, akatuma ujumbe uende Dir'iyya, lakini ujumbe huu uliongozwa na mkwe wa mtawala wa Hijazi ambaye ni Uthman bin Abdurrahman al-Mudhaifi. Bwana huyu alipokutana na watu wa Dir'iyya, alipofika kule Dir'iyya, kama kawaida yao walimfanyia ihsani yeye na watu wake, akafanywa ihsani na ikramu ya hali ya juu, jambo ambalo lilimuathiri kutokana na tabia ya ukarimu pamoja na upole na ihsani alizofanyiwa na namna alivyokuwa madhubuti katika misimamo ya dini. Watu wanaposimama kuswali, swala zao wanaposwali, ahadi zao, maneno yao na kila kitu chao. Yule bwana akawa ameathirika, akaona kwamba hawa jamaa wanafuata Uislamu wa kweli hawa, mbona sisi Uislamu tuuchezea tu kule, lakini hawa jamaa kwenye dini. Kwa hiyo akaathirika. Hali hiyo ilimpelekea yeye mwenyewe, yeye ni mjumbe ametumwa na serikali yake, akajitoa kwenye serikali ile ya mkwewe na akajiunga na serikali ya Wasaudi, kisha akajitenga katika mji wa Al-Ubaila. Ubaila. Kila katika Ubaila akajitenga, sasa bwana, sisi tutakaa hapa, tuko chini yenu nyinyi, katika mji wa Al-Ubaila ambao uko baina ya Taif na Hijaz, baina ya Makka na Hijaz na Taif, katikati hapo pana mji wa Ubaila. Akaenda huko akasema, mimi nitakaa hapa na watu wangu, na sisi tuko pamoja na watu wa Riyadh huko Dir'iyya. Kisha jambo hili likazua mpasuko mkubwa kwenye utawala wa Sharifu Ghalib, na makabila mengine yalichoshwa na sera ya Sharifu Ghalib, walimuunga mkono bwana Al-Mudhaifi. Kuna vijikabila vidogo vidogo na miji midogo midogo pale pembezoni mwa Makka na Taif, wakasema na sisi tuko na Al-Mudhaifi. Walikuwa washachoshwa na sera ya Sharifu Ghalib. Sharifu Ghalib akapeleka jeshi la kumshambulia mkwewe Al-Mudhaifi ambaye ni mjumbe alimtuma kule Dir'iyya, lakini makabila yote yaliyoasi katika sehemu hiyo yaliungana kumpiga Sharifu Ghalib. Na mwaka huo wa 1217 Hijiria, ambao ni sawa sawa na mwaka 1802, AD walifanikiwa kuiteka Taif na kumfukuza mtawala ambaye alikuwa amewekwa na Sharifu Ghalib. Wao walikuwa katika mji wa Ubaila, lakini Sharifu Ghalib alipokuja kuwapiga hawa kina Al-Mudhaifu na watu wake, watu wengine vikabila vidogo vidogo vile na miji mingine wakaungana Al-Mudhaifu, wakasema sisi pamoja na yeye na sisi sote tunaitikia huko Dir'ia kwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo wale wakaungana wakampiga yeye na jeshi lake, alafu wakaipiga wakaishambulia Taif, wakamuondoa mtawala aliyewekwa na nani? Na Sharifu Ghalib, na ikawa Taifu rasmi iko chini ya utawala wa watu wa Ali Saud, na ikawa bwana Al-Mudhaifi ndiyo amiri pale au ndiye gavana kwa niaba ya Malik Abdul Aziz Al Saud. Tayib, baada ya kutoka mji wa Taif, Amiri Saudi sasa mtoto wake baada ya Abdul Aziz aliamua kukomesha vita na watu wa Hijaz kwa kupeleka jeshi kubwa kutoka Dir'ia pamoja na watu wa Taif. Yani jeshi kutoka Dir'ia alafu jeshi lingine likatoka Taif. Anasema tunakwenda kuwakomesha sasa watu wa Hijaz, maana kila siku tukikaa mara tuletea jeshi, mara tuletea hawa, mara tuletea hili. Sasa sisi ndio tuwakomeshe haya mambo yaishi, mara watuzuilie tusende hija. Sasa ngoja tukomeshe tabia hii. Kwa hiyo tukio hili lilitokea kabla ya msimu wa hija mwaka 1217 Hijiria, ambayo sawa sana mwaka 1803 AD. Sharifu Ghalib akaomba msaada kwa dola ya Uthmania, sasa Ottoman Empire, lakini hakupata majibu yote ya kufurahisha. Inasemekana pia alijaribu kuwashawishi mahujaji waliohudhuria pale Maka kwa ajili ya hija ili awafanye ni wanajeshi wa kupigana dhidi ya Sheikh Muhammad, yani daula ya Wasaudi, lakini pia hilo alikufanikiwa. Imam Saudi alisubiri mpaka ulipokwisha msimu wa hija, mahujaji waliporudi kwenye miji yao, Sharifu Ghalib alipoona hali ni tete, aliamua kukimbia Jidda. Akaona sasa hapa mimi nikibaki hapa mimi nitatekwa. Huyo akakimbia kaenda zake Jidda. Jidda pale ni baharini, ukikaa hivi bahari utapanda mtundu, utavuka utakwenda zako upande wa pili. Kwenye kiti chake akamkalisha ndugu yake Sharifu Abdul Muin Ibn Musaid, akamwambia sasa wewe kaa hapa, mimi nakwenda Jidda kidogo. Kumbe ndio safari anakimbia. Bwana huyo yeye hakutaka makuu. Alipokaa kwenye kiti na kaka yake alipokimbia, yeye aliamua kujisalimisha na kuomba amani kwa Wasaudi kwa sharti la kulindiwa heshima yake. Sasa bwana, mimi nitakamlindia heshima yangu, unajua sisi masharifu, kwa hiyo nyinyi msitufanye chochote, mimi nipeni tu ile heshima yangu na hadhi yangu, chukueni nchi. Wasaudi walimkubalia maombi hayo katika mwezi wa Muharram mwaka 1218 sawa na 1804 803 miladia. Wasaudi waliingia rasmi katika mji wa Makka bila ya vita wala kumwaga damu, hakuna aliyeuawa. Mtawala rasmi alikimbia, akawekwa naibu. Naibu akaona kwamba ngoja mimi nijisalimishe tu, na hakuna aliyekufa wala hakuna aliyeuawa, ila aliyekufa kwa kadari ya Allah. Vitabu vya masufi na mashia wanasema waliwaua na wengine waliwazingira mpaka watu wakalambwa, mpaka ndani ya Maka watu wakalambwa. Si vita? Na nyinyi mnawapiga watu. Sasa wale mnawapiga leo wamekuja na nguvu, piganeni msile mbwa. Tayib. Na ikatumika mimbar tukufu ya msikiti mtukufu wa Makka kuusoma mkataba wa amani wa kuacha vita baina ya nchi hizo mbili. Yaani kilichofanyika ni hicho, watu wakapanda kwenye mimbari pale, ikatangaza kwamba kuanzia leo ni amani, hakuna vita baina ya watu wa Hijazi na watu wa Dir'ia. Huu ndio mkataba wa amani, na ukasomwa katika mimbari iliyopo katika Kaaba. Baada ya hapo, maulama wa Dir'ia na wanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab walianza kufanya darsa katika msikiti mtukufu wa Makka, na mwaka huo huo ndio mwaka aliuawa Mfalme Abdulaziz bin Muhammad ibn Saud, na mtu mmoja mwenye asili ya Kikurdi alikuja akamuua pale pale katika Kaaba, na sehemu yake ikashikwa na mwanawe Saud bin Abdulaziz. Kwa nadhani mmepata picha ile japokuwa kwa mukhtasar juu ya hali ya kisiasa iliyokuwa katika wakati huo. Lakini tutamalizia kwa faida uharibifu uliofanywa na maadui wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Baada ya historia fupi ambayo tumeitoa, ukirejea katika kitabu Tarikh Najdi cha Sheikh Muhammad Mahmud Shukri Al-Alusi Alipokuwa akielezea unyama wa kutisha uliofanywa na mamluki wa Kituruki kutoka Misri, baada ya kuwa saiki hii ni daula as-Saudia al-ula, ilikuwa ni daula ya Wasaudi ya mwanzo kabisa, lakini baadaye ilikuja kuangushwa kwa sababu wale Waturuki walikuwa wanaofanya wao walikuwa hawatawali Maka moja kwa moja, walikuwa wanaitawala Maka kupitia Misri. Kwa hiyo zile kodi na vitu gani na biashara vitu gani vinapatikana pale Maka vinakwenda Misri, wa Misri wanavipeleka Uturuki, Istanbul. Kwa hiyo wao walikuwa wakitawala, lakini wako kibiashara zaidi. Sasa Al Saudi walipoingia pale na wakawa wameshika Maka, maslahi mengi ya Waturuki yakawa yamepotea. Wakaona hapana, hakuna namna isipokuwa kuwapiga wale. Kwa hiyo wakawatumia watawala wa Misri ambao walikuwa wakiongozwa na Ali Pasha, na wakaunda jeshi kubwa na wakapeleka mamluki wao kwa ajili ya kwenda kuangamiza miji ya Dir'iyya, miji ambayo wafuasi wake wengi walikuwa ni wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kwa hakika walifanya uharibifu mkubwa sana. Al-Imam Al-Alusi anasema baada an faragha al-askaru min hadmi al-Madina wa tadmiriha rahalu anha ila al-mawdi' al-ma'ruf bil-Amawi wa huwa ghadiru qurbi baldi Dharma. Kana Saud amir Najdi rahimahullah ta'ala yaj'al fihi khaylahu ayyam ar-rabi' wa baqiya al-askaru al-masri يعيشون في أرض نجد ويخربون البلاد والقرى إلى أن أعادوا إلى بلادهم. Anasema baada ya askari wa Misri kumaliza kuuvunja mji wa Dir'iyya, waliuvunja mji wa Dir'iyya na kuubomoa, wakaondoka kuelekea sehemu inayojulikana kwa jina la Amawi, nacho ni kijito kilichopo karibu na mji wa Dharma, mahali ambapo mfalme Saudi ambaye ni mfalme wa Najdi, Allah mrehemu, alikuwa akiwafunga farasi wake katika msimu wa kipupwe. Askari wa Misri walibakia hapo wakieneza uchafu katika nchi za Najd, wakaivunja miji na vijiji mpaka walipomaliza wakarudi katika miji yao. Yaani nataka kupa sura kwamba namna wanapokuwa wanapopata nguvu wao, wanapokuwa na jeuri na namna wanapofanya ufisadi katika ardhi. Alafu ukiangalia sura ya Ahli Sunnah wal Jamaa, namna wanapokuwa na nguvu, ukipata nguvu, namna wanavyokuwa na uadilifu kwa wao, kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kuwachinja wale wote waliowakuta pale Maka ambao walikuwa wakiwapiga vita, lakini waliingia kwa amani, kwa sababu ni baladullahi al-amin, wakaweka mkataba wa kusimamisha vita. Lakini siku zimekwenda, wao wakajiunga kisirisiri huko, wakaja wakawapiga pale na wakaenda mpaka katika miji yao wakaipiga na wakavunja miji, wakakata mitende, wakaua watu, nyumba wakazibomoa, wakaeleza katika ardhi ufisadi. Sasa baada ya dhuluma kama hizi na uonevu ambao ulikuwa unafanywa na watu hawa na mamluki wao, hivyo ilitakiwa wanyamaziwe kimya tu kwamba wasipigwe, na wakipigwa wao wakiuawa, Waislamu wauliwa. Sasa wao ni nani na hawa wanaowaua ni kina nani? Kwa hiyo ukisikia watu wanatoa maelezo kwamba Wasaudi walifanya hivi, Mawahabi si walifanya, ujue kwamba ni mtu ambaye anasoma historia huku ameziba jicho moja, anasoma ukurasa una pande mbili, sasa yeye anasoma upande mmoja, na bila shaka hawezi kufikia katika natija ili kuwa sawa sawa. Kuna mambo mengi, lakini pia nitakueleza kwamba hata hawa walikuwa wakimpiga vita Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake na wengineo, hawakuwa ni watu wa dini. Na haya pia wanaeleza baadhi ya wanawachuoni. Mwanawachuoni mmoja wa historia anaitwa Sheikh Abdurrahman bin Hassan Al-Jabrati Al-Azhari rahimahullahu ta'ala, alifariki mwaka 1240 Hijiria. Alipokuwa akizungumzia matukio mwaka 1227 Hijiria katika kitabu chake Ajaibul Athar fi Tarajumi wal Akhbar, alinukuu baadhi ya viongozi wa jeshi la Muhammad Ali Pasha ambalo lilipelekwa kule Dir'iyya kwa ajili ya kuwapiga wale wa Saudi. Anasema hivi: walaqad qala li ba'dhu akabirihim min alladhina yad'una as-salaha wat-tawarru' aina lana bin-nasr wa aktharu asakiruna ala ghairi al-milla wa fihim man la yatadayyanu bidinin wa la yantahilu madhhaba وصحبتنا صناديق المسكرات ولا يسع في عريضنا ولا يسمع في عرضينا adhanun wala tuqamu fihi fariida wala yakhturu fi balihim wala khatirihim sha'airu ddin. Walqaumu yani alwahabiyya idha dakhala alwaqtu adhana almuadhinun وينتظمون صفوفا خلف إمام واحد بخشوع وخضوع، وإذا حان وقت الصلاة والحرب قائم أذن المؤذنون وصلوا صلاة الخوف، فتتقدم طائفة الحرب وتتأخر الأخرى للصلاة، وعساكرنا أو عسكرنا يتعجبون من ذلك لأنهم لم يسمعوا به فضلا عن رؤيته، وينادون في معسكرهم: هلموا إلى حرب المشركين المحلقين الذقون والمستبيحين الزنا واللواط الشاربين الخمور التاركين للصلاة الآكلين الربا والقاتلين الأنفس المستحلين المحرمات. وكشفوا عن كثير من قتل العسكر فوجدوهم غير مختونين. Haya ni maelezo yametoka kwa wanachuoni mmoja wa Kiazhari anaitwa Sheikh Abdurrahman bin Hasan al-Jabrati aliyefariki mwaka 1240, kama miaka 200 iliyopita huko nyuma, 200 kasoro. Kwa kitabu chake kinaitwa Ajaibul Athari fi Tarajumi al-Akhbar, anaelezea wale askari au wanajeshi waliotoka Misri wakitumiwa na Ottoman Empire kwa ajili ya kwenda kuwapiga Wasuudi. Anaelezea hali zao, anasema waliniambia mimi baadhi ya wakuu wao ambao walikuwa wakijidai kuwa ni wema na kujichunga na mabaya, wanaambiana, wanasema tungeshinda vipi sisi kuwashinda wale Wasuudi, na hali ya kuwa askari wetu wengi walikuwa si Waislamu, walipeleka jeshi la watu ambao si Waislamu kwa ajili ya kuwapiga Ahlusunnah wal Jamaa. Wao wenyewe wanasema hivi, tungeshinda vipi sisi na hali ya kuwa askari tuliopeleka kule kwenda kuwapiga wale wengi wao si Waislamu, na kuna ambao hawafuati dini kabisa wala hawana madhehebu yoyote. Na tulisuhubiana sisi katika msafara wetu na masanduku ya pombe, yani tunaenda vitani na huku tuna masanduku ya mvinyo na kreti za bia. Wamebeba masanduku yao kwa ajili ya kwenda vitani, watakwenda kulewa kabisa huko. Wala haisikiki katika kambi zetu adhana, hakuna adhana katika kambi zetu, wala hakutekelezwi faradhi yoyote, wala haziwapitikii katika akili zao alama za dini. Hakuna jambo lolote la dini linalopita. Watu ni kunywa mapombe na kuvuta masigara. Na hali ya kuwa hawa jamaa ni mawahabi, unapoingia wakati wa swala wanaadhini, anaadhini mwenye kuadhini, wanapanga safu nyuma imamu mmoja kwa unyenyekevu, na ukiingia wakati wa swala na hali ya kuwa vita vinaendelea, wanaadhini wenye kuadhini, kisha wanaswali swala ya hofu. Linasogea kundi moja la wapiganaji na linarudi nyuma kundi jingine kwa ajili ya swala. Na huku askari wetu wakishangaa kwa hilo, watu wanashangaa, angalia angalia angalia. Wao hawajui swala ni nini wala hawajui kuswali. Wao pombe, sigara, bangi, vitu gani, vitu kama hivyo. Tayib. Kwa hiyo wanawashangaa wakiangalia watu hawa wanaswali swali vipi hawa, kwa sababu wao hawajawahi kusikia mambo kama hayo, wachilia mbali kuona. Kisha wanawaita, kisha baada ya hapo wanaitana wale askari katika jeshi la Wasaudi, njooni tuwapige hawa wenye kunyoa ndevu, wenye kuhalalisha zinaa, wenye kuhalalisha liwati, wenye kunywa pombe, wenye kuwacha sala, wala riba, wauaji wa nafsi, wenye kuhalalisha mambo ya haramu. Na anasema huyu Al-Jabrat Al-Azhar, anasema walipekuliwa askari wengi katika wale askari wa upande wa Ali Pasha waliokuja kuwapiga vita wa Saudi, wakakutwa kwamba walikuwa hawajatahiriwa. Walipekuliwa wakakuta wengi wao hawakutahiriwa, lakini wamekuja kupiga. Sasa hawa wenye kupigana kwa ajili ya dini au kwa ajili gani? Ni kutetea Uislamu. So utekeleze kwanza wa Uislamu wenyewe kwanza katika nafsi zao. Sasa haya kwa sababu ni mambo ya kihistoria, tunasoma habari hizi, habari nyingine ilikuwa si za kuzisoma, lakini nilikuwa nataka tufahamu kuhusiana na historia ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, walau japokuwa kwa ufupi. Kwa hiyo huu ni ufupi, wa ila ukitaka kusoma dawa yake na taratibu zake, kuna mambo mengi sana ya kujifunza ndani yake. Kwa hiyo nimerefusha ili tumalize leo hii sehemu ya pili, na inshallah katika darasa ya kesho itakayofuatia Tutaanza kusoma nafsi ya kitabu na kusherehesha baadhi ya sehemu za kitabu hiki. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Nasalu llaha taala bimannihi wa karamihi an yarzuqana alilma annafi'a walamala alsalih wa an yatawaffana muslimin. Wallahu taala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.